Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, ebana, hali sio shwari, sio shwari kwa baadhi ya wasanii na kwa baadhi ya viongozi. Kilichotokea ni kwamba kuna mjadala mkubwa ambao unaendelea kuhusiana na umiliki wa mali alizokuwa nazo msanii wa kibongo Konde Boy ambaye anashughulika kwa jina la Harmonize. Bwana Harmonize inaonekana anamiliki mali za kutosha ama za kutisha sana. Inasemekana kuwa anamiliki mali nyingi mno ya kiasi kwamba imeleta mtafaruku ama mzozo yes, kwa upande wa masuala ya mamlaka za kiserikali na kuanza kumfuatilia Harmonize kujua yeah, imekuwaje mpaka kuweza kumiliki mali ama utajiri yeah, wa namna hii. Kiukweli Harmonize kwa sasa anamiliki mali nyingi sana, ukiachia na mabasi zaidi ya 20 yale ya abiria. Yeah, anamiliki magari ya kifahari, anamiliki nyumba, imeona, anamiliki na baadhi ya usafiri mbalimbali kama hizo private jet na vitu vingine kama hivyo. Kiukweli amekuwa ni mtu mwenye pesa sana, amekuwa mwenye pesa nyingi sana hapa Tanzania. Yeah. Na mbali na hivyo, pengine bado kuna vitu vingine ambavyo Harmonize mwenyewe bado hajapata kufunguka kuhusiana na utajiri wake aliokuwa nao, pengine na vitu vingine mbalimbali anavyomuingizia pesa, ukiachana na masuala ya shows au na miradi yake mbalimbali mikubwa. Sasa mamlaka za Kitanzania zimeanza kumfuatilia Harmonize na kuanza kujadili kuhusiana na uhalali wa mali zake na anapataje vipi mali zake bwana. Hii ndio habari ambayo inaendelea sasa hapa nchini Tanzania kuhusiana na Harmonize. Hii ni kutokana na kwamba inaonekanaje ama watu wanafikiriaje kuhusiana na Harmonize ni tofauti na wanamuziki wengine wa kibongo ama Kitanzania. Ni kwa sababu utajiri wa Harmonize umeinuka kwa ghafla sana, tofauti na wasanii wengine wa Tanzania, kiasi kwamba imekuwa tishio kwa Diamond Platnumz ambaye ndio mwanzoni inasemekana kuwa ni tajiri mkubwa ya kuliko wote hapa Tanzania kwa wasanii sasa, lakini kwa Harmonize utajiri wake nao umeibuka ghafla na kuwa mkubwa kiasi kwamba watu wamekuwa wakijiuliza how this comes, imetokana na nini utajiri wake? Yeah, but ndio hivyo mambo yanakwenda. Harmonize amezidi kuwa tajiri na anazidi kufanya mambo mengi makubwa, yes, na anazidi kupata tuzo nyingi duniani. Pengine ya miradi yake ya masuala ya music umekuwa ukimuingizia pesa nyingi sana kwa kupitia platform nyingi alizokuwa nazo na tuzo mbalimbali anazochukua duniani. Hii inamuongezea nafasi kubwa ya yeye kutengeneza mkwanja mzuri wa kupiga pesa zaidi popote pale alipo. So hii ni kwa Harmonize ya serikali imeanza kumjadili kujua ya kuhusiana na mali alizokuwa nazo ya Harmonize ya Konde Boy, Konde Gang. Yeah, habari ndio hiyo inatufikia kuhusiana na msanii Harmonize.